Naam, assalamu alaikum mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification zetu pale ambapo tunakuwa tayari tumekuwekea vitu vizuri katika channel yetu ya Extra Online TV. Lakini nikukumbushe tu, siku ya jana ilikuwa ni mchezo dhidi ya Simba Sport Club na Dodoma Jiji, ambapo Simba waliibuka kwa ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wa Mkapa. Lakini hawa wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wataondoka Dar es Salaam kesho Ijumaa Mei 28 kuelekea wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi watakapocheza mechi ya kiporo dhidi ya wenyeji wao Namungo FC ambao wametoka kushinda bao 1-0 mchezo uliopita dhidi ya Gwambina. Kikosi hicho cha Simba kinaweza kuondoka na wachezaji wote kutokana na ushindani ambao hukutana nao mara zote kwenye uwanja wa Majaliwa. Mechi hiyo itachezwa Jumamosi katika uwanja wa Majaliwa, huku wenyeji Namungo wakihitaji ushindi ili kumaliza katika timu za juu kama ilivyo kwa Simba ambao wanasaka ushindi ili kurahisisha kazi katika mbio zao za ubingwa. Kocha mkuu wa Simba Didier Gomes amesema ataondoka na wachezaji wake wote na hakuna mechi ambayo watacheza kwa mzaha, kwani malengo mawili ya timu msimu huu bado hawajayatimiza. Gomes amesema lengo la kwanza lilikuwa kucheza nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika, lakini ikashindikana hilo na wamebakiwa na malengo mawili makubwa, na lengo la kwanza wanataka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho ASFC pamoja na ligi kuu ambao utawapa nafasi ya kucheza mashindano kimataifa msimu ujao. Habari nzuri ndani ya kikosi cha Simba baada ya kuondolewa katika mashindano ya kimataifa bila ya kufikia malengo, hakuna mchezaji ambaye morali yake imeshuka. Ndiyo maana tulipata ushindi mnene katika mechi ya ASFC dhidi ya Dodoma Jiji huku tukicheza vizuri pia. Ilikuwa ni maneno ya Didier Gomes ambapo anaendelea kujinadi baada ya jana kuwafunga Dodoma Jiji mabao 3-0 katika mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kuondoka kwa kikosi chote cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi katika kucheza na Namungo FC? Na mara zote sana wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza na Namungo mchezo unakuwa ni mgumu kiasi fulani, kutokana nao wanakaza kwa ajili ya kupata alama fulani katika mchezo wanaenda kuucheza. Basi dondosha maoni yako kuhusiana na hili, mi basi nitapita nayo. Basi kama bado hujasubscribe, nikukumbushe wewe ambaye unanifuatilia kila wakati Extra Online TV, hakikisha umesubscribe, lakini pia kudondosha alama ya kengele hapo pembeni yako. Pia usiache kudondosha komenti yako, mimi nitapita nayo kila wakati.